Na mtazamaji, je, Kenya iko tayari kufungua uchumi licha ya kwamba visa zaidi vya maambukizi vinazidi kuripotiwa kila siku? Hili ndilo swali ambalo wengi wanalisubiri kwa hamu ifikapo mwisho wa wiki huu, huku wataalam wakipendekeza kufunguliwa kwa uchumi hapo kwa hatua. Enoch Sikolia anatupasha zaidi.
Mdahalo upo iwapo serikali yafaa kufungua uchumi wa taifa kwa kuondoa baadhi ya vikwazo vilivyowekwa kupunguza ueneaji wa virusi vya COVID-19.
Kulingana na mimi naona ni kitu ngumu, na naona serikali bado haijajipanga. Ukitembea kwa hii masoko iko huku kama Muthurwa wapi, ukiangalia vile iko hakuna mpangilio yoyote iko.
Kwanza wafunge hiyo mambo ya kufungua economy, yaani kufungua biashara.
There is that arrangement we've done here.
Lakini kwa wafanyabiashara kama Kamau Njoroge, wakati wa kufungua sekta mbalimbali za kiuchumi umefika.
Things were very tough, very, very tough.
Yeye anapania kufungua tena biashara yake hapo kesho na anajiandaa barabara. Hoteli na mikahawa ni baadhi ya biashara zilizopewa ruhusa ya kufungua milango, haswa baada ya kupokea kibali rasmi, mbali na kuweka kanuni mbalimbali za kuhakikisha virusi havienei kwa kasi.
We'll be operating from maybe 10 o'clock to 4 o'clock, the required time. That time doesn't mean that you'll have a full capacity.
Wasiwasi uliopo ni kwamba pendekezo la kufunguliwa kwa uchumi limechipuka wakati idadi ya maambukizi inazidi kupanda. Hofu ni kwamba kufunguliwa kwa uchumi huenda kukaongeza mandhari ya virusi hivyo kusambaa.
Hatuwezi kuendelea kusema tu Wakenya msiende biasharani zenu, msiende makazi, msiende namna hiyo.
Swali ni je, Kenya iko tayari kusema watu warejelee shughuli zao za kawaida?
The question is, how do we go sector by sector that the ones that we had closed now to start returning them? You've seen already the guidelines for restaurants. There will be guidelines for schools. You saw maybe by September. What guidelines are we going to have? What classes can go back? Which ones cannot go back? When do churches start to operate? Events and meetings, those are likely not to be opened up for a very long time. So it's going to be gradual, and you start with the low-risk sectors.
Na sasa Dr. Githinji anasema itakuwa vyema kwa serikali kutumia mbinu mbadala, mbinu inayolenga azma ya Wakenya kuzuia maambukizi bila ya kuwekewa mjeledi.
That implementing containment measures through the police doesn't work. In fact, the cure itself ends up being worse than the problem we are trying to solve, because then people take their time trying to disobey, to find means of disobeying the police and this kind of thing. So in this next phase, how do we achieve that? We achieve this by going down to the community.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.